Watu sita wauawa na wengine kujeruhiwa kwenye risasi kwenye shambulio la kigaidi kijijini Bera Wayon, kaunti ya Mandera. Watu watatu wafukiwa na vifusi kwenye mgodi wa dhahabu ulioporomoka Bondo, huku familia za waathiriwa wa mkasa wa Pokot wakiomboleza.
Surprisingly, on the same day as on the 6th of May, at 7:16 a.m., somebody walked to a dispensary somewhere and got treatment.
Maswali yaibuliwa kuhusu usalama wa data kwenye mtandao wa SHA baada ya kuibuka kuwa maelezo yasiyokuwa ukweli yako kwenye mtandao huo.
This will be the first summit of its kind to be hosted in Anglophone Africa, a significant milestone that reflects the broadening and deepening Africa-France engagement across the continent.
Maandalizi ya kongamano la Africa Forward yakamilika, barabara kadhaa zikifungwa jijini Nairobi.